Na wasalimu wapendwa wasikilizaji mnaonisikiza kutoka sehemu mbalimbali. Mungu wetu na Baba yetu ni mwema na ni mwaminifu, ametuhifadhi vizuri. Hakika yeye ni baba kwetu na sisi ni wana kwake, na anatujali kama baba anavyomjali mwanawe. Leo nataka tushiriki neno ambalo Bwana ameweka ndani yangu kutoka hapa kwa studio zetu. Nyuma ya mitambo tuko na Peace ambaye ndiye anachukua picha hizi. Ndugu Jacob naye ndiye fundi wa mitambo. Wacha niwasomee Isaya 60 mstari wa kwanza. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Bwana anaongea na wana wa Israeli baada ya kuteswa pale Babylon, baada ya kuonewa, baada ya kufujia watu kuni na kuwachotea maji. Ukumbuke maandiko inasema walikuwa wanakutana kando ya mto wa Jordan, na wanapokutana mto wa Babylon, na walipokutana pale walikuwa wanaomboleza, walikuwa wanalia wakiwa wameenda kuchota maji, walitumiwa vibaya. Kwa maana ukiangalia wewe kama mama unakuta kwamba mtoto wako mnakutana akiwa ameenda kufujia mwingine kuni. Hawakwenda pale Babylon wakiwa families, walitawanywa, na mmoja msichana anaenda anapewa kazi huku, kijana huku. Danieli waliacha wazazi wao wakachukuliwa na mfalme waweze kufundishwa, lakini baadaye Bwana anakuja kwao, maana walikuwa wameamuliwa miaka 70 watakuwa Babylon. Baada ya muda Bwana ananena nao, anasema sasa inukeni mwangaze, wacheni kujikung'ata pale chini, msijikunyate pale, msijione duni tena, maana mwangaza wenyu umekuja. Anaongelesha watu ambao wamekuwa kwa giza kubwa, anaongelesha watu ambao wamekuwa katika kuonewa sana, anaongelesha watu ambao wamekuwa kwa kipindi cha giza financially, in their marriage wamepitia kwa giza kubwa, kwenye bonde la uvuli wa mauti lililojaa giza, wamepitia katika kilio, wamepitia katika kuomboleza, lakini Mungu wetu anawaongelesha, anawaambia sasa inukeni. Unaposikia Biblia ikiongea kuhusu kuinuka, inaongea kuhusu kuinuka kiroho. It is to awaken yourself spiritually. You awake from your sleep. Kwa maana hawa ni watu ambao sasa wako chini, na inamaanisha katika ile state wako ya kulala, katika mahali walipokuwa chini, roho zao zimeumia, wana majeraha mioyoni mwao, wengine wake zao wamekufa, waume wamekufa, hawangeweza kusikia sauti ya Bwana, hawangeweza kuona utukufu wa Bwana, hawangeweza kuona mkono wa Bwana. Na Bwana anawaambia that they set themselves in a way that they will be able to shine because the Lord has already released their light. Na mwanga wako nawe umeachiliwa. Hata kama umekuwa katika hiyo nyakati za kuomboleza na mateso, katika wakati wa giza kuu, katika kitabu cha Luka 22 kuanzia mstari wa 51 kuendelea, Yesu anasema nimekuwa nanyi siku zote hizi, lakini hakuna mmoja wenyu aliyethubutu kunishika. Lakini sasa maana wakati umefika wa giza kutawala, ndio sababu mumekuja kunikamata. Kwa hivyo kuna wakati katika Biblia unaitwa wakati wa giza kutawala. Yesu anawaambia inukeni, masaa ya kuinuka yamefika. Muinuke kiroho. Bwana anaongelesha kanisa, analiambia ni wakati wa kuinuka sasa, si wakati wa kujikunyata na kujidharau na kujiona duni. Ni wakati wa kuinuka katika maombi, inuka katika kumtafuta Bwana. Jina Arise Inamaanisha uinuke katika uungu, katika kutafuta Bwana, for you to access the light that the Lord has released upon your life. Kuna mwanga ulioachiliwa kwako na hautaupata kama utaendelea kuwa pale chini. Msikilizaji mpendwa na mtazamaji mpendwa, ningependa ujue ya kwamba kuna baraka za Bwana hautafikia if you are not sensitive in the spirit. Kuna vitu Bwana huachilia, but if you are not sensitive in the spirit hautazipata. Angalia wana wa Israeli, Mesaya amekuja na amezaliwa, but they were not sensitive in the spirit. They could not discern that Jesus was the promised Messiah ambao waliambiwa ya kwamba atakuwa ukombozi wao, lakini kwa sababu they were dull in their spirits, hawangeweza kusense. Kuna watu hata wakati wako unapofika unakupita, maana maandiko inasema nyakati hutendeka na wakati na majira hutendeka kwa kila mtu. Mbio sio kwa wale tu wenye mbio. Ni wakati wako kuelewa ya kwamba masaa ya Bwana yamefika ya kanisa la Bwana kuinuka. But if you don't arise from your sleep, hautaweza kuaccess the glory that is about to shine. Bwana anasema inuka uangaze, maana mwanga wako umekuja. Kushine inamaanisha you become the light. You be illuminated, utiwe mwangaza. Nini kinatutia mwangaza? It is the word of God. Uanze kulisoma neno la Bwana, uanze kuzidai ahadi za Baba. Na maandiko inasema kwamba huo utukufu umekuzukia na dunia itafunikwa na giza, lakini when you are sensitive in the spirit, maandiko inasema ya kwamba lakini Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana. It is my prayer Bwana akuinue kutoka kwa usingizi. Kumbuka Abrahamu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 15 kuanzia 8, alipotoa dhabihu akamgoja Bwana kutoka asubuhi mpaka saa 9 za jioni, na akafika mahali akalala. Kumbe wakati amelala Bwana amekuja. Na alipokuja Abraham aliamuka Bwana akiwa amekuja, amepokea dhabihu na ameenda. Ningetamani kwamba usilale. Dhabihu yako iko karibu kupokelewa. Maombi ambayo umekuwa ukiomba iko karibu kupokelewa. Usichoke na kugoja na kumuita Bwana. Katika Biblia ukisoma katika kitabu cha Efeso mlango wa 6, maandiko inasema kwamba ukishavaa silaha zote za Mungu za vita, ni Waefeso 6:11. Ukishavaa silaha zote za Mungu za vita kisha usimame. Kwa hivyo unavaa silaha ndio zikusaidie kukaa umesimama, ukae sensitive, ukae ukikesha katika roho yako, ndio uweze kuelewa majira, uweze kujua mpango wa Bwana, uweze kuona mwanga wa Bwana unapokuzukia. Ningeomba ya kwamba ukainue roho yako, si wakati wa kulala. Maandiko inasema mpanzi alipopanda akaenda akalala, ya kwamba adui akaja usiku akapanda magugu. Magugu itapandwa katika ndoa, itapandwa katika maisha, lakini ukiinuka utaweza kuaccess the blessings of God. Baraka zako ziko. Mungu anawaambia your light is already there. Mwanga wako tayari umezuka, tayari mwanga wako uko pale. Wewe ndiye haujainuka. Ukiwa pale chini umelala, hautaweza kufikia. Kwa hivyo it is your responsibility and it takes a decision and a determination wewe kuinuka kutoka mahali uliko. Ombi langu ni Bwana ainue kanisa. Kanisa lielewe mahali tumefika katika maisha. Arise from your sleep. Awake from your deep sleep in the mighty name of Jesus. And just see what the Lord is about to do. The Lord is just about to do something to his children and to the believers. Usife moyo, usichoke. Inuka usiku mwite Bwana. Inuka asubuhi mwite Bwana, kwa sababu yeye ni baba yetu. I want to pray with you. I want to pray with you. I want to pray with you. Si wakati wa kula na kulala, ni wakati wa kumuita Bwana. Let's pray. Our Father, Abba Father, We want to thank you in the name of Jesus, even for the grace that you have bestowed upon our lives. What a grace. We thank you for the salvation that you have given us. We are praying in the name of Jesus Christ that you may revive our spirit, and by your power you awaken our spirit in the name of Jesus Christ. Tufungue macho yetu ya ndani. Illuminate our spiritual eyes, O God, in the name of Jesus Christ. Ndio tusikie kile unasema. Maana mtu akiwa amelala, Bwana, hawezi kusikia mtu mwingine akiongea. Na ndio tuone unachokitenda. Tunaamuka kutoka kwa usingizi. Achilia neema ya maombi kwa kanisa. Achilia neema ya maombi kwa watazamaji. Wajue nyakati zinadidimia. Onyeshana utukufu wako kwa kanisa lako. Onyeshana utukufu wako kwa wateule wako. Achilia amani kwa maisha ya watu wako. Baba, tunakuita. Tunakataa kuzimwa. Tunakataa kuangushwa. Tunakataa kukanyagiwa chini. Tunainuka kutoka kwa mavumbi yote tuliyorushiwa katika jina la Yesu. Na ni kwa jina la Yesu tumeomba na tumeshukuru. Uko pale ungetaka kuokoka, rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa, unitakaze, unifanye kiumbe kipya. Na kutoka leo nimeamini na nimekiri kwa mdomo wangu ya kwamba Yesu ni Bwana. Asante kwa kuniokoa. Bwana Yesu akubariki sana. Ukiwa na hitaji lolote, bado tunawaombea, tunawajali sana. Bwana ametuita kwa ajili yenu. Ametuita sababu ya wanadamu, na tunawaombea. Bwana wahifadhi. I speak the covering of God upon your life and the protection of God. Bwana akulinde afya, alinde ndoa, alinde uzao wa tumbo lako, alinde kazi ya mikono yako. I declare covering as a servant of God in Jesus' name. God bless you. Bye bye na kwaheri. Amen.